Kuondoka kwa Shabani Juma, kuondoka kwa Mayele si mwisho wa Yanga. Yanga itaendelea kuwa Yanga na Yanga itaendelea kubeba vikombe kama ilivyokuwa kawaida ya Yanga.
Hey, y'all, come look at this.
Arsenal ni Yanga vile vile hii. Kwa sababu jezi za Arsenal zina njano, ndio maana unaona hii. Sasa kuna wengine wananiambia ni Simba, naambia Simba hana njano kwenye jezi yake.
Kwa hiyo una Arsenal na Uyanga ndani yake.
Na Uyanga ndani yake.
Yes, mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sports. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni Mobin Yusuf, ndio anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa hapa katika tawi la Yanga Mkuyuni. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuweza kuzungumza na wadau wa soka, wapenzi wa mpira wa miguu hususan katika ligi kuu yetu hapa Tanzania. Kama ambavyo unaelewa, mambo ni mengi sana, lakini hapa niko katika tawi la Yanga na kwenda kuongea na mashabiki mambo mengi ambayo yanayohusu timu yao. Kubwa zaidi ni usajili, maandalizi ya msimu mpya, lakini hii habari ya Mayele kuondoka, mashabiki wao wanaipokea vipi? Je, anayekuja ataweza kuliziba gepu lile pengo ambalo linaachwa na Mayele? Kwa sababu ni mchezaji ambaye naweza nikasema alifanya vizuri na alipendwa, hususan staili yake ya kutetema ilifanya vizuri sana. Naam, niko na Mama Mayele huyu hapa, ni maarufu sana, tumekuwa tunaongea naye kila siku. Leo sasa tutakwenda kumuuliza maswali ambayo yanahusu timu yake. Habari yako?
Salama.
Jitambulishe. Mimi nakujua kama Mama Mayele. Mtazamaji anataka naye akufahamu sasa. Wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Johari Omari Mkiwa, jina maarufu naitwa Mama Mayele, ni mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, niko hapa Mwanza Mkuyuni.
Sawa, tuambie maandalizi ya timu yako kuelekea msimu unaokuja unayaonaje?
Kwa kweli maandalizi ya timu yangu ninaiamini sana skauti ya Yanga. Ninawaamini sana viongozi wangu wa Yanga. Nina imani maandalizi yaliyofanyika si mabaya. Nina imani na timu yangu, nina imani na viongozi, nina imani na skauti ya Yanga iko sawa, iko sahihi, ina jicho la kuona mbali.
Sawa, ina jicho la kuona mbali. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu ambayo ilikuwa na mafanikio msimu uliopita, hapa nazungumza kina Juma Shabani wameondoka, Tuisila Kisinda kaondoka, Bernard Morrison kaondoka, wengine wengi wameondoka, kocha mkuu Nasreddine Nabi kaondoka, benchi la ufundi kwa kiasi fulani limekuwa na mabadiliko, hata kocha wa viungo pia kaondoka. Unadhani hawa wapya ambao wamekuja wanaweza wakaendeleza pale ambapo wa mwaka jana wameishia?
Mwisho wa Nabi ni mwanzo wa kocha mwingine. Mwisho wa Shabani Juma yupo mchezaji mwingine. Yanga ilianza 1935 mpaka leo 2023, Yanga bado ipo. Wameshapita wachezaji wengi zaidi ya kina Shabani, lakini Yanga bado inaendelea. Mimi naona kwamba kuondoka kwa Shabani Juma, kuondoka kwa Mayele si mwisho wa Yanga. Yanga itaendelea kuwa Yanga na Yanga itaendelea kubeba vikombe kama ilivyokuwa kawaida ya Yanga. Yanga haipoi, Yanga haiboi. Waswahili wa sasa wanasema imeenda hiyo.
Imeenda hiyo. Labda pengine tuambie, Fiston Kalala Mayele, ingawa bado timu yake haijaweza kuweka wazi, lakini zinasikika taarifa kwamba kashapata timu Misri, anaenda Pyramid, wamemwaga pesa kubwa sana. Unadhani kwa kiasi gani ambapo Yanga inaweza ikapata fadhaiko?
Yanga kwa mfadhaiko haipo kwa sababu mtoto tumemlea wenyewe na ameonekana kwamba ana kiwango, ana kipaji. Hajaenda kwa mkopo. Angeenda kwa mkopo tungesema kwamba sasa hapa tumepata hasara. Kuondoka kwa Mayele kwanza ni faida kwa klabu, tumefaidika kwa upande mwingine, japo mashabiki kwamba tutakuwa tuna huzuni kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kutetema, lakini ninajua skauti ya Yanga badala ya mtetemo imeshaandaa mbadala wa mtetemo ni nini. Kuna watu wanafurahia sana kwamba sasa wataacha kutetema. Waangalie badala ya kutetema kuna mgandisho pale. Kuna mgandisho pale. Ulikuwa unafanya jambo lako afu unaambiwa ganda. Kama kuna mtu alishapitia kuna mchezo fulani unaitwa ganda, kwamba hata kama ulikuwa unakula ukiambiwa ganda, Unaganda kama jinsi ulivyo.
Kwa kuna mgandisho unakuja.
Kuna mgandisho unakuja.
Nani huyo?
I say
Au ni siri?
hiyo ni kazi ya msemaji.
Au siri?
Siwezi nikamwingilia. Yanga Day ipo, tutajua wachezaji wetu wameingia wangapi, wametoka wangapi. Ninasema hivi, Yanga bado ni ya moto. Moto wa Yanga uko pale pale.
Sawa, Mkuyuni hapa wamekufahamu kwa muda mrefu sana kama Mama Mayele na jina limekuwa kubwa. Hata siku ya juzi ambapo Yanga walikuwepo hapa Mwanza ulikuwepo na ulitetema kutoka Nyamagana mpaka Furahisha. Na Mayele anaondoka. Utaendelea kuitwa Mama Mayele au tutaangalia nani mwingine atakayefanya vizuri? Utakuwa mama huyo atakayefanya vizuri?
Kwa swali hilo mzazi huwa habadiliki jina kwa sababu ni mtoto, lakini huwa anabadilika kulingana na mazingira. Ninaweza nikawa na Mayele Mkuyuni, lakini nikahama Mkuyuni nikaenda Nyakurunduma, nikaenda na Athumani, nikaitwa Mama Athumani. Kwa hiyo mimi watoto wote ni wa kwangu na atakayekuja pia atakuwa ni mwanangu, ila nitaendelea kuwa Mama Mayele daima kwa sababu ni jina nililobatizwa na wapenzi washabiki wa Yanga. Wa kwanza atabaki kuwa wa kwanza.
Stiboni. Sawa, una neno gani sasa kwa kocha mpya?
Mi namwombea kila laheri. Amekuja Yanga, aangalie Yanga imefikia wapi, aianzie wapi, aifikishe wapi.
Sawa, hayo ni maneno ya kocha. Ujio wa Mkude?
Tunamkaribisha sana kwa mwananchi. Nilitaka nishangae sana, yani mchezaji acheze klabu yoyote Tanzania mpaka astafu asichezee Yanga. Huo ni uongo. Dogo amekuja kupumzika, anakuja kustafu kiheshima. Tunamkaribisha Jonas Mkude, karibu Yanga.
Nungunungu.
Uje ukinukishe ule mwiba wako wa nungunungu. Tunataka unukishe Yanga, waikubali kwamba wewe ulikuwa ni mchezaji, ulikuwa una mwiba, wewe ni mwiba, njoo ukinukishe.
Sawa. Sawa sawa. Mtazamaji, huyu ni Mama Mayele. Asante sana Mama Mayele. Haya, sasa niko na kiongozi hapa. Utakwenda kujitambulisha jina lako afu utatuambia wewe ni shabiki wa timu gani. Habari yako?
Salama kwema.
Wewe huu mtaa unakufahamu kama nani hapa?
Mimi mtaa huu nafahamika kama Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Mnyamwezi kweli au Mnyamwezi?
Mnyamwezi kweli.
Mnyamwezi kabila. Jina lako sasa halisi?
Kwa jina halisi naitwa Abdalla Ramadhani Kamkanda.
Abdalla Ramadhani.
Kamkanda.
Sawa, shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga lialia.
Yanga lialia, Yanga mwananchi halisi.
Ulikuwa unamsikiliza Mama Mayele?
Ndio kwa garagaza.
Yes, ulikuwa unamsikiliza Mama Mayele anachokizungumza hapa. Nataka tusitoke mbali sana anachokizungumza Mama Mayele. Unadhani Mama Mayele kitu gani ambacho amekisahau kuhusu Yanga wewe unataka ukazie?
Mama Mayele alichokisahau kuhusu Yanga, kwa sababu Yanga ni taasisi na Yanga ipo kwa ajili ya wanayanga, na Mayele kuondoka ni kama vile katuachia umaarufu kwenye klabu ya Yanga, kwamba atakaye kuja lazima akiwashe kuliko Mayele alivyokuwa. Kwa hiyo Yanga itaendelea kuwa Yanga, na hapa sisi siku zote ni mabingwa. Wanaokuja wale ni kutafuta nafasi ya pili,
Kwa hiyo pale
ni mabingwa.
Yanga ni mabingwa. Kwa hiyo anayekuja
Anagombea nafasi ya pili.
au sio? Kuna shabiki hapa anasema utengue kauli. Ni kitu gani hasa ambacho kinakupa kiburi cha kuzungumza hivyo?
Mimi kiburi nakipata kwa sababu wao wanajisifu kwa sababu wamesajili majina makubwa. Sisi tumeweka vijana wenye umri mdogo ambao wana muda mrefu na kuweza kumzungusha mtu akazunguka akakaa chini.
Ni nani huyo ambaye anakuaminisha kwamba Yanga itakuwa ni hatari sana msimu unaokuja?
Wapo ndugu yangu, Yanga ina vijana 11 pale. Na waamini vizuri mno. Na wote ni vijana.
Jezi namba 6 inatajwa sana. Wewe una matumaini gani kwa jezi namba 6?
Jezi namba 6 ndugu yangu, hiyo itatufanya tarehe 21 tusilale. Kwa sababu tunaiaminia vibaya.
Msimu uliopita ulikuwa na mafanikio zaidi. Unadhani hii haitakuwa pressure kubwa sana kwa kikosi cha Yanga kuhakikisha wanafanya vizuri tena msimu huu?
Yaani safari hii ndio tunafanya vizuri kuliko ile iliyopita. Kwa sababu Mayele kaondoka. Kuna vijana kama watatu pale mbele wana nia ya kutaka kuvaa kiatu cha Mayele. Wa kwanza akiwepo Msonda, wa pili kuna Mzize, wa tatu kuna Aziz Ki. Wote na uhakika watafanya vizuri kulingana na namba zao.
Musonda, Aziz Ki, Mzize.
Aziz Ki, Mzize.
Jana barubaru kabisa.
Bado kabisa wanadai, bado nguvu zipo. Sasa ngoja wale wazee wenye ndevu nyingi watakuwa wanaanguka tu pale.
Wanakuita nani hapa?
Abdalla.
Abdalla.
Ndio.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Sawa sawa. Bwana huyu ni Mnyamwezi, kalauzi wake wa Arsenal, eh? Ni timu yako pia?
Arsenal ni Yanga vile vile hii. Kwa sababu jezi za Arsenal zina njano ndio maana unaona hii. Sasa kuna wengine wananiambia ni Simba, naambia Simba hana njano kwenye jezi yake.
Kwa hiyo una Arsenal na Uyanga ndani.
Na Uyanga ndani yake.
Aisee, hatari sana.
Sana.
Sawa, huyo ni Mnyamwezi anazungumza maandalizi yake ya timu ya Young Africans. Lakini pia tutakwenda kuongea na mashabiki wa upande wa pili nao tujue wana maoni gani. Kutoka hapa katika tawi la Yanga Mkuyuni, mimi naitwa Comic Cliff. Hii ni Kijiwe Soka, nyuma ya kamera ni Mo bin Yusuf. Salia nasi.